Pia tumeona licha ya Young Africa na vilabu vingine kuto kuendelea kucheza, timu ya taifa imeendelea kucheza, lakini pia wapinzani wenu klabu ya Simba nao wametoka wameelekea Sudani, wamecheza michezo miwili. Vipi sasa ule ugonjwa wenu hamjapona kutokana na michezo hii ya timu ya taifa, lakini pia michezo ya watani?
Ujue unaposema timu ya taifa, timu ya taifa ni timu ya taifa na yenyewe na mashabiki wake. Lakini Yanga nayo ina mashabiki wake. Simba nayo ina mashabiki wake. Ukiangalia namna timu ya taifa inavyocheza, ukiangalia Simba kama wanaendeana endeana, lakini Yanga iko tofauti sana. Ndio maana unakuta mashabiki tunaumia sana timu yetu isipocheza, kwa sababu Yanga ina kiwango cha tofauti na inacheza mpira, sio mpira tu, inatoa na masomo pia. Kwa sababu kwa watu wanaiangalia Yanga hawatoki bure, wanakuwa wanajifunza, kwa sababu Yanga ni kubwa. Yanga ndo iko kwenye kiwango cha juu zaidi katika Afrika hii, Afrika Mashariki na Kati. Yanga ndo timu inayocheza mpira vizuri kuliko timu yoyote. Hata hizi timu za taifa hazifikii Yanga kwenye kucheza mpira.
Na upiga mwingi.
Yaani kwa mfano nakwambia wale Uganda wale, ungewapa Yanga wale, labda Yanga wacheze na wale Uganda walikuwa wanakula 9. Kwa namna wanavyocheza cheza nimewaona. Kwa sababu Yanga sio ya mchezo. Sisi hatuangalii nani au ni nani. Sisi tunacheza mpira kutokana na tukio ambalo limetokea mbele. Kwa hiyo ukituletea timu yoyote sisi tunaishona. Na ndio maana tumesema Azam wajipange sana. Kama mmemfuatilia Zaka za kazi, safari ya ongei sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kabisa hawana njia yoyote ya kukwepa kipigo mbele ya Yanga. Hawana sababu yoyote ya kukwepa kipigo mbele ya Yanga. Ndio maana nikasema Yanga wamesajili timu ambayo tunataka turejee rekodi ambayo ishawahi kupita miaka ya nyuma. Kuna timu ilicheza kipindi cha kwanza, cha pili ilikimbia, ikaonekana imepitia wapi, ilitokomea kusikojulikana. Simba Sports walikimbia, Yanga wakarudi kipindi cha pili peke yao. Na safari hii tumerudi tena, tunataka tufanye hicho kitu kilichofanyika miaka ya nyuma. Tumerudi, tumesajili timu yetu iko na uwezo mkubwa. Kwa hiyo nasema safari hii kuna timu itakimbia haimalizi dakika 90 pale kwa Mkapa.
Inakimbia.
Itakimbia, itatokomea sehemu kusikojulikana, kwa sababu Yanga ishakupiga 6, unarudi tena kipindi cha pili kufanya nini?
Na Tuisila ndio huyo hapa naye karejea,
Tuisila pia karejea, na Tuisila karejea kwa kazi maalum, kwa sababu Yanga ina kila kitu. Yanga tunakwenda kimataifa. Kwa hiyo Tuisila tumemleta pale kama msoma ramani wa timu, kwa sababu yeye amefika fainali kombe la Afrika, sikachukua medali. Kwa hiyo tumemleta pale ili yeye asome, awe msoma ramani. Yeye ndo anatangulia mbele, anatuonyesha njia mpaka mwisho wa fainali tunafika, ametufikisha, tunachukua ubingwa wa Afrika. Kama sio ubingwa tutarudi na medali. Kwa hiyo ndio maana tumemchukua Tuisila atusomee ramani. Hivyo mpaka sasa tumekamilika kila kitu. Tulikuwa tumekamilika kabla hajarudi, ila tulikuwa tunakosa mtu kama Tuisila msoma ramani alofika fainali. Sasa tumempata
ambaye amepita njia kama hizo,
Hizo njia amezipita, atatuonyesha namna gani ya kupita mpaka unafika fainali, na atatuonyesha namna gani ya kuchukua kombe la Afrika, na atatuonyesha pia namna ya kushangilia lile kombe. Lakini kushangilia tuna tatizo kwa sababu sisi tuko vizuri.
Staili kama zote.
Staili kama zote nakwambia sisi tunaziweza, na ndio maana tulishangilia ubingwa hapa ikatikisika Spain. Tulishangilia ubingwa hapa Uingereza wakatikisika. Wanafuatilia hii Yanga ni timu gani, lakini walivyokwenda Sevilla wakakuta Yanga ni timu namna gani, walivyokwenda La Liga wakakuta Yanga ni timu gani, kwa sababu wale ndo wanatoa storia zetu kule. Kama mtu hatujui vizuri anapitia La Liga anatuuliza anatupata sisi.
Bana, lakini pia tunaona yule Moloko wa msimu uliopita na msimu huu ni tofauti kabisa. Msimu huu umeanza, Moloko yuko fire, anatengeneza nafasi, anafunga magoli. Kisinda naye karejea, lakini pia tunaona kina Morrison na wachezaji wengine wengi ambao wanacheza katika hiyo namba. Unafikiri sasa Tuisila Kisinda nafasi yake unaiona katika kikosi cha Yanga?
Tuisila Kisinda, kwa nini isiwepo? Kwa sababu kikosi ambacho tunatarajia cha mauaji kweli kweli ni kwamba kulia kipindi cha kwanza kulia, yani namba 7 ataanza Moloko, namba 11 atacheza Faridi Musa, alafu kipindi cha pili ataingia kulia Tuisila Kisinda, kushoto ataingia Bernard Morrison. Kuna timu haitarudi uwanjani, ndio maana nikawaambia ndio hii kwamba tunakuanzishia moto kipindi cha kwanza, cha pili tunakuongezea moto zaidi. Yaani tunakuanzishia moto wa diesel kipindi cha pili moto wa petroli. Sasa wewe utachagua utarudi ungue au utakimbia, sisi tuchukue point. Kwa hiyo ni wewe sasa utakuwa unachagua. Hiyo ndo Yanga ambayo imetengenezwa, na hiyo ndo Yanga ya kwenda kufika fainali, sio robo fainali, hapana. Na sio shirikisho, klabu bingwa barani Afrika. Hatuoni timu yoyote ya kutuzuia.
Mimi nakwambia kwanza tumesikitika sana. Kama mimi mwenyewe nimesikitika sana. Kwa nini Yanga imepangiwa timu wakina Zahalani wa Sudani, wakina Al Hilali, sijui wakina Sante George? Hizi timu tunazionea. Hizi timu tunazionea. Ni vema basi kama vipi CAF wasikize maombi yetu. Ziungane timu za Sudani zote. Yaani El Merreikh huyo Zalan aungane na huyo Al Hilali. Iwe timu moja ndo wacheze na Yanga, kwa sababu kama wasipofanya hivyo tunakwenda kuzalilisha taifa la Sudani, kwa sababu sisi tumezamilia, wanakwenda kutupangia wakina nani hawa Zalan, wanakwenda kutupangia wakina Al Hilali. Hizi ni timu ndogo sana kwa Yanga. Sisi tuko tunataka wale miamba ambao wanajiita miamba tuwakumbushe kama sisi ndo miamba ya Afrika. Mimi nilitegemea raundi ya kwanza tu tungepangiwa Raja
Raja Casablanca.
Casablanca. Alafu tukimshona tukitoka pale tunakutana na Wydad au Al Ahly, lakini haijawa hivyo.
Lakini sasa kuelekea sasa kimataifa, unatamani sasa kundi lenu klabu ya Yanga mkutane na nani na nani, majanti gani ambao unatamani mkutane nao?
Kwa mimi kiukweli natamani kundi lipangwe namna hii. Wa kwanza awepo Wydad Casablanca, wa pili awepo Al Ahly, wa tatu niwe mimi, wa nne awe Mamelodi Sundowns.
Bwana,
Hilo kundi mimi nataka sana, ili wale napiga nje ndani. Yanga sio ya kupiga hapa kwa Mkapa, si hatutegemei kiwanja kimoja. Yanga haipigi kiwanja kimoja. Yaani Yanga inakushona kwa Mkapa, ikija kwako pia tabu iko pale pale. Nitawakumbusha michezo ambayo tumekutana nao kwenye mtoano Ahali. Sisi tulikuwa tunatumia wachezaji wengi wa nyumbani. Tulikuwa tusajili wa kimataifa kipindi kile, wengi walikuwa wachache tu, lakini yule Ahali hajanitoa ndani ya dakika 180 yule. Ushanielewa? Hajanitoa ndani ya hizo dakika, yani 90 tucheze anifunge mimi nitoke. Haiwezekani. Ni kwamba kila mechi imeongezwa dakika. Tukatoana kwa penati na mechi iliyofuata pia akanitoa kwa dakika 120. Na yenyewe kwa sababu alikuwa nyumbani, uwanja umefurika ule, bahati mbaya tu goli tumefungwa dakika ya mwisho sana. Ya unajua kuna bahati kwenye mpira, lakini sio uwezo. Hawezi kunifunga kwa uwezo Ahly. Sasa huyu Wydad nani atakuja kutamba? Na wakati bingwa mara nyingi mimi niwezi, wewe Wydad ataniweza? Hizi timu nazitaka sana mimi.
Kwa lazima wakae.
Nakwambiaje, lazima wakae na tunawataka kweli kweli. Wewe huwezi kupangiwa, unataka ubingwa wa Afrika unapangiwa Raja unalalamika. Hauwezi kuwa bingwa wa Afrika unamwogopa Mamelodi. Hauwezi kuwa bingwa wa Afrika unamwogopa Wydad Casablanca. Hauwezi ukawa bingwa wa Afrika unamwogopa TP Mazembe. Kweli utakuwa bingwa wewe? Hao ndo nilikuwa nawataka mapema, nikimshona mwingine anakuwa anatia maji, nakutana naye tena anapiga tena, afu mwingine tena awepo mbele tukutane finali.